Habari, naitwa Esther Gawile, ni mkurugenzi mtendaji wa M Investment ambayo inaendesha M Rest House iliyopo Ilazo inayofanya huduma ya malazi, na pia ni mkurugenzi mtendaji wa Leka Investment ambayo inafanya building material na furniture ambazo zinatumia mbao ngumu. Leo nimepata fursa ya kuhudhuria kongamano, nimepata fursa ya kuhudhuria jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii kwa sababu mambo mengi tuliyokutana nayo ndani ya jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ni tofauti na yale mambo tuliyoyazoea. Mara nyingi tumezoea tukienda kwenye semina tunakutana na vitu vya kawaida, lakini kwenye jukwaa hili tumekutana na vitu ambavyo tukiondoka hapa tunaenda kuvifanyia kazi moja kwa moja. Tumefundishwa namna ya ubunifu wa kwenda na kufanyia vitu kazi, tumefundishwa namna ya masoko, tusiangalie soko, tuanze kwanza na soko ambalo linatuhusu sisi wenyewe. Lakini pia tumejifunza vitu vingi sana katika hilo jukwaa la uwezeshaji, lakini pia kikubwa na zaidi tumeweza kuconnect, tumekutana na watu tofauti ambao ni mtaji mkubwa sana kwenye biashara zetu. Tarajio yangu baada ya kutoka kwenye kongamano hili nikafanye vitu vya ziada vikubwa kama tulivyoambiwa, tukafanye vitu kwa kutumia ambassador role. Yaani tukafanye kitu chenyewe kijiuze. Haina haja ya mimi kufika hatua kujitambulisha mimi ni nani. Kazi ninayofanya, biashara ninayofanya ifike hatua ijitambulishe. Hiyo ndo maana halisi ya ujasiriamali. Na kama vile mkuu wa mkoa alivyosema, mtaji wa kwanza unaanzia kichwani, kwa sababu tayari tumepata fursa ya mafunzo haya, mafunzo yatusaidie kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa mimi nimeondoka na kitu kikubwa ambacho sijawahi kupata kwenye semina yoyote, kwa sababu kwanza tunaingia kazini na kuamua kufanya kazi. Bidhaa nitakayoitengeneza kutoka sasa ikanitambulishe kule nakoenda. Yaani mtu akija Dodoma akiangalia bidhaa ajue kwamba hii bidhaa halisi imetengenezwa na mtu wa Dodoma, na bidhaa ambayo inaweza ikaenda nchi yoyote, ikaenda mkoa yoyote. Yaani bidhaa ikiingia kwa mtu nyumba yoyote initambulishe mimi kama Leka Building and Furniture. Na mtu mwingine yote akilala kwenye rest house zangu asiwaze kulala sehemu nyingine, awaze kulala Emwa tu. Mkubwa kwa wajasiriamali hasa wanawake, tuache mazoea. Kuna vitu ambavyo tumevizoea, tumezoea semina za kawaida sana, semina za kiwango cha chini, lakini semina hizi ambazo tunaitwa tunaambiwa tulipe na zimeandaliwa na serikali ni semina nzuri sana, kwa sababu hata wawezeshaji wa safari hii ni wametoka Uongozi Institute na wana vitu vikubwa ambavyo vinatuwezesha sisi wajasiriamali kufanya vitu juu ya kiwango. Tumezoea kufanya vitu vya kawaida, lakini na uhakika wengi walioingia kwenye semina hii na wakitoka, tunaondoka na nguvu mpya kwamba tukafanye kitu ambacho ni extraordinary kuliko vile ambavyo tumezoea. Kama ni furniture, nilikuwa naweza kutengeneza furniture ya kiwango cha Tanzania, sasa niwaze kutengeneza furniture ya kiwango cha Uturuki au cha China.